Amesema kwa habari ya kuomba, kusudi lako ni nini? Kuna watu wanataka kununua gari ili wamjue pale mtaani. Utasota sana. Ukiona nataka ninunue nijenge nyumba, kila mmoja akifika anavua kofia. Ili iweje sasa akivua kofia? And then Mungu anapata utukufu gani pale? Hebu tumefundishwa tujue kusudi na maombi, tukiomba kulingana na makusudi ya Bwana. Kwambie maombi yetu lazima yajibiwe haraka. Yesu anasema mnaomba vibaya kwa sababu ili mvitumie kwa tamaa zenu. Tamani kwamba unaomba ili watu wakujue mtaani. Nataka ninunue gari ili nikipita funguo naiweka. Kuna watu wengine na kisirani kweli kweli, akinunua tu gari hata bajaji, yani funguo inakaa inaning'iniza hivi, akiona haitoshi inawekwa hapa ili wajue kwamba ana gari. Utasubiri sana. Mwambie jirani yako utasubiri sana kama maombi yako ndo hayo. Badilisha mtazamo. Wakati wengine wanaomba nijenge nyumba, wakifika kwenye mtaa hapa wote wanaweka, utaona watu wengine wanajenga afu ya ujengi. Unajiuliza shida ni nini? Kumbe shida kusudi lako haliko sawasawa na kusudi la Bwana. Ilikuwa rahisi tu kusema Elia kwamba jamani, mimi ndo Elia nabii, hapa mjini hakuna nabii mwingine zaidi yangu, mimi ni Elia, moto ushuke wajue hawa watu. No, lakini alisema na ijulikane leo ya kwamba wewe umegeuza mioyo wakapate kukurudia, na kwa neno lako nimefanya haya. Ndipo moto wa Bwana ukafanya jamani. Muulize jirani yako, moto wa Bwana ulishuka mara ya mwisho lini kwako? Yaani haushuki hata majivu tu hayatoshi. Hayashuki kwa sababu unaomba vibaya. Hebu naomba tutembee katika kusudi la Bwana. Sema amina. Tukijenga ili jengo likisha, sisi lengo letu ni ili tunajenga la muda. Tunajenga la muda tu ili Holy Ghost la muda, sawa? Sisi lengo letu ni kujenga gorofa. Lakini kwa ajili ya utukufu wa nani jamani? Wa Bwana. Hili la muda tu tunajenga kwa muda wa sasa, tumalize tuweke vizuri vizuri kidogo, angalau wakati tunasubiria mambo yakae sawa, lakini lengo letu sisi ni kujenga gorofa. Hiyo ndio tumejiwekea malengo hayo, na muda sio mrefu utashangaa tu. Nafikiri kwa ukanda huu hapa itakuwa ni la kwanza labda kujenga gorofa kubwa kabisa, lakini kwa ajili ya utukufu wa Bwana, sio kwa ajili ya watu jue kwamba sisi Holy Ghost tupo. Tukifanya hivyo Mungu hatukuzwi, lakini tukijenga ili Mungu atukuzwe itakuwa na baraka na Mungu lazima atatenda. Sema amina, amina. Sema amina tena kama unanielewa. Ninaimba ili nimpe Mungu utukufu au ili watu wanione? Kama naimba ili mimi nionekane, huwezi kwenda mbali, utakoma karibu. Fanya kwa ajili ya utukufu wa Bwana, utamwona Bwana kwenye maisha yako. Jamani, mimi sitakuwa na mambo mengi kwa sasa, kwa sababu na mambo mengi kaja hapo muda sio mrefu. Nilikuwa na comment tu kidogo kwenye ujumbe ule. Kwa hakika tumeweza kubarikiwa sana na tumejua kumbe wakati mwingine tumeomba vibaya maombi yetu, tumekosea, ndio maana hayakujibiwa. Nani ambaye alishaye kuomba hapa kwenye maisha yake? Hata mimi, yani ushaye kuomba chochote na hakikutokea. Jiulize leo, kwa nini hakikutokea kile kitu? Wakati mwingine labda uliomba vibaya. Badilisha mtazamo, anza kuomba sawa makusudi ya Bwana. Utamwona Mungu kwenye maisha yako.